Leo ni siku ya wanawake wa PHM Tanzania nzima kwa ajili ya kutegemeza wachungaji wetu. Kwa hiyo leo unaona kuna shamla shamla nyingi. Kwa hiyo tumekusanyika kwa ajili ya kumpongeza baba yetu kwa ajili ya kazi ngumu anayofanya. Kazi ya Mungu ni ngumu sana. Kwa hiyo tumekusanyika wanawake, mimi nikiwa katibu wa wanawake, idara ya wanawake mahali hapa kanisani kwetu. Kwa hiyo tumefurahi na ule mwitikio wa wanawake ambao umeupokea mpaka tukafanikisha hili jambo.
E bwana, kumbe tupo na katibu hapa. Mambo ni mazuri. Hongera sana. Piga kigelegele. Oh, tumalizie na akapela ya ile nyimbo yetu ya tatu.
Talanta. Unajua mimi naimba sauti ya pili eh? Talanta. Umekabidhiwa talanta. Talanta.
Okay, mambo ni mazuri. Mimi nikushukuru sana, naona muda ni mchache.
Asante sana.
Ngoja tu nani? Mami, wewe kama wewe, unawezaje furaha yako siku ya leo?
Tumefurahi sana kama wanawake kuweza kufanikisha siku yetu ya leo. Tumemwona Mungu katika siku yetu ya leo.
Okay.
Kwa kweli tumemwona Mungu sana akituwezesha na akitupigania.
Ni mara ngapi mnafanya sherehe ya wanawake kanisa hili?
Hii sherehe tunafanya kila mwaka.
Na ni tofauti gani ambao umeuona katika sherehe hii na sherehe zingine?
Hii sherehe imekuwa tofauti sana.
Kabisa.
Imekuwa tofauti sana. Tumemwona Mungu sana katika sherehe hii.
Pia leo imekuwaje kwako?
Mimi siku ya leo kwangu imekuwa ni siku njema sana, ni siku yenye baraka. Tumepokea, tumepata baraka kama wamama. Kwa hiyo imekuwa ni siku nzuri sana. Yeah.
Okay, hongera sana.
Asante.
Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo, uko salama?
Salama kabisa.
Hongereni sana, hongereni sana kwa tukio hili la leo. Hongereni sana.
Asante.
Kuna tofauti gani kati ya sherehe zote ambazo zimewahi kufanyika mahali hapa kanisani na sherehe ya leo?
Kiukweli tofauti yake ni kwamba mwaka huu wanawake wamejitokeza kwa wingi sana tofauti na miaka mingine, lakini ni sherehe ambayo imependeza sana na wanawake wamekuwa na mwitikio mkubwa sana kuliko wakati mwingine, na wamekuwa na hamasa kubwa sana kwa ajili ya kumtegemeza mchungaji wao.
Haya, okay. Wow. Okay, tumalize na neno kwa wamama wote hapa kanisani.
Kwa kweli nawashukuru sana wanawake wote wa mahali hapa PHM Calvary Temple Kimara B. Niseme tu kwamba Mungu awabariki sana. Wamekuwa ni wamama wazuri, ni wanawake ambao wanajitoa sana kwa habari ya mchungaji. Kiukweli sina neno la kusema ila tu nawaombea baraka sana kwa Mungu. Mungu awabariki sana sana sana.
Ni kweli tunamshukuru Mungu.
Tunaomba kwanza tujue jina lako.
Jina langu naitwa Askofu Yoeli Elibariki Kishai.
Okay, Kishai. Baba, wewe kama wewe, hii siku ya leo umeipokeaje na imekuwaje na unajisikiaje?
Kwa kweli nimeipokea kwa furaha, najisikia vizuri na imekuwa ni sikukuu ya tofauti na sikukuu zingine, hata wanawake wamechangamka. Kwa kweli tunampa Mungu tukufu.
Kwanza nikupe hongera baba. Nimesikia kuna wimbo, ule wimbo wa tatu umeandika wewe.
Mimi niliwapa maneno hayo watunge huo wimbo.
Basi baba mwenye maono. Eh bwana, vipaji vipo, upako upo. Hongera sana.
Asante sana
Tunataka neno la mwisho kwa wamama wote wa mahali hapa.
wamama wote wa mahali hapa, wanawake wote, nawaambia Mungu awabariki, aendelee kuwapa uamsho wa kuendelea hivyo hivyo, na sherehe ya mwakani iwe bora kuliko hii ya mwaka huu.
Ya mwaka jana na mwaka huu kuna tofauti wote?
Kuna utofauti mkubwa, ya mwaka huu ni kubwa sana sana kabisa, kuna utofauti mkubwa kwa kweli. Tunamshukuru Mungu kwa viongozi wa wanawake kwa umoja wao.
Kanisa letu linapatikana wapi?
Kanisa letu linapatikana ni Mji Mpya, maeneo ya ukishuka kibanda cha mkaa pale, unauliza tu bodaboda, naenda kanisani Pentekoste kwa mchungaji Kishai, utakuwa umefika. Amina.
Nakushukuru sana baba kwa muda wako.
Asante, barikiwe.
Asante sana baba.